So guys, kuna hii video ilipostiwa mpaka Nairobi Gossip, so unafaa kuwa umeiona ya gari ya serikali ina overlap ya so mpaka kuna mtu ako hapo anaiambia kuja kuja, and then on the other side kuna raia. Wametoa sijui wametoa wapi double cabin, nayo inatoka the other side, wamwambia pia we kuja, hata wewe jisqueeze uingie, pita pita. Alafu kuna huyu mama mwenye alikuwa amelalia ile kitu inakuwa kando ya barabara, inaitwaje ile kitu ya kumaki hivi barabara, like kama place kuna kivali hivi ndo gari isiende. Alikuwa amelean kwa kitu kama hiyo. So ile gari ya serikali ikikuja hivi akaambiwa atoke. Bro, she didn't move. She didn't move. Alikaa tu hivi. Aliuma ndimu wako tu hapo asongi. Nao raia wako hii side, kuja hata wewe, kuja jisqueeze. Kitu nimeconclude, tumechoka kwa ujumla. Tumechoka kwa ujumla. Tumeungana kwa uchovu. Anyway, one time.
No, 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 no.
He tried it.
Hakuna njia hapa.
Wewe, songea rais wewe. Songea mheshimiwa.
Rais ni nani? Rais ni nani?
Songea mheshimiwa wewe.
Hapana bwana, hakuna njia hapa.
Songea mheshimiwa.
Songa.
Songa.
Wewe. Sasa wewe. Si unaona hii barabara yangu? Huu ni nani? Sasa we, hebu songa tupite bwana. Barabara ni yako aje?
Songea mheshimiwa wewe.
Sasa wewe. One time. Unajua mimi ndo nimeunda hii. One time. Utakula kofi. One.
My people, ukistaajabu ya Musa hujaona ya Wakenya. Mumeona huyo politician mwenye alikuwa anataka kupita kwa jamu, alafu kuna hao watu wamemkemea. Kwanza mama fulani nimeona akimwambia upiti. We? Lakini si mimi najua gari yenye inaachiliwangu inapita kwa jam hata kama kumeshikana aje ni ambulance na gari ya firefighters. Lakini inakuwaje sasa politician amepata jam imeshikana, jam imeshikana, yeye anataka kujisongesha kujisongesha apite kama ambulance. Anywho's, everything in Kenya is possible. Huyo politician aliambiwa ngoja jam kama wengine, wewe si ambulance. I just love my country Kenya. Ati juu ako na gari mzito. Anyway, politicians, you have to learn. Hakuna mtu mkubwa mbele ya jam, lazima ungoje. Aluta.
There is something the former Deputy President Rigathi Gachagua said after impeachment, that one of the reasons why he was impeached is because he refused to take instructions.